Bwana mtazamaji ambaye unaitazama SL Media kwa sasa, mambo vipi bwana? Na leo katika kipindi cha michezo hapa SL Media Tanzania tumepata ugeni, tuko na mshabiki wa Simba. Tutaongea mengi, yanaweza yakawa mengi au machache, lakini naamini kwa wewe mshabiki sio tu wa Simba, lakini kwa wapenda mpira wote kuna kitu utakipata hapa leo hii. Bwana, mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Abbas.
Juma Abasi.
Ndio.
Naamini sijakosea, wewe ni mshabiki wa timu ya Simba.
Kabisa, kindakindaki, shabiki lialia.
Na leo bwana, kuna maswali machache ningependa kukuuliza kwamba unaweza kuzungumziaje kuhusiana na kocha wa timu yako ya Simba kuondoka?
Kwanza kabisa kocha wa timu yangu ya Simba kuondoka ni pigo. Ni pigo kubwa kwa sababu huyu ndio kocha ambaye tulianza naye msimu uliopita, akaitengeneza timu yake, lakini kuja kuondoka msimu ukiwa ndo unaanza msimu mwingine, maana yake itatulazimu sisi kuanza muda tena msimu huu. Hasa ukizingatia timu yetu ya Simba ipo katika kipindi cha ujenzi, tunakaribia misimu minne hatujachukua makombe, tumeishia tu kuchukua ngao ya jamii msimu fulani. Kwa hiyo kocha kuondoka hali ya kuwa tupo katika harakati za kupambania kuirudisha timu yetu katika hali ile ya uzuri, maana yake tumebomoa, hatujajenga kabisa.
Na ni kweli. Na ukitegemea kocha huyo ameweza kuifikisha Simba katika fainali.
Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa kweli kama ulivyokwisha kusema kwamba ni pigo kubwa sana. Sasa unaizungumziaje Simba katika msimu huu kutokana na kwamba wamempoteza kocha ambaye amewafikisha mahali? Unaweza kuzungumziaje timu ya Simba kwa msimu huu?
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Unajua mpira hautabiriki. Mpira lolote linaweza likatokea, ndio maana ukaitwa ni mchezo wa wazi. Kwanza kabisa kocha wetu ameondoka, na tuliambiwa kwamba huyu kocha ambaye ameondoka ndio kocha ambaye alisajili. Yaani katika wachezaji wapya ambao wapo kwenye timu yetu ndio amehusika kwa kiasi kikubwa kusajili wale wachezaji. Lakini leo ameondoka. Tujiulize, je, kama yeye aliona kwamba mchezaji huyu katika mfumo wangu huu, huyu mchezaji atafiti, afu muda huo ameondoka, akija kocha mwingine atahitaji kuwatumia wale wachezaji ambao wamesajiliwa na kocha mwingine? Ni swali la kwanza la kujiuliza. Lakini pia kuna wakati ninaweza nikamlaumu kocha yeye kama yeye, na ninaweza nikawalaumu viongozi waliohusika kwenye kusajili. Kama ni kocha pia na yeye kweli alihusika kwenye kusajili, naweza nikamlaumu. Kwa sababu timu yetu ipo katika kipindi cha mpito, katika kipindi ambacho tunajitafuta. Kwa hiyo kama tupo katika kipindi ambacho tunajitafuta, nilitegemea tutafute wachezaji wazuri ambao watatengeneza timu yetu vizuri. Cha kushangaza tumekuja kupata wachezaji ambao kiukweli mimi sijaridhishwa nao. Wachezaji ambao mimi kidogo ninaona afadhali wanaweza wakanishawishi ni beki wetu yule South Africa, yule yuko vizuri. Kiungo wetu Nabi Kamara ambaye yule yeye ana uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali, anaweza akacheza kama beki wa kushoto, ana uwezo wa kucheza kama beki wa katikati, pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo. Lakini mimi huwa na enjoy zaidi nikimuona akicheza kama kiungo. Yule pia ni mchezaji mzuri ambaye mimi nimemuelewa. Mchezaji mwingine ni Morris Abraham. Mchezaji anaitwa Morris Abraham. Yule kwa sababu tayari ninamfahamu, ni mchezaji Mtanzania, nimeshamuona akichezea timu ya taifa, kwa hiyo uwezo wake ninaufahamu ni uwezo wa aina gani. Yule pia ni mchezaji mzuri na nimeenjoy kumpata katika timu yangu ya Simba. Huyu hao ndio wachezaji ambao kidogo ninaona afadhali. Lakini sasa kwa kocha wetu, kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kukiongea ni kitu kimoja. Yule kocha yupo toka msimu uliopita. Maana yake anawajua wachezaji wake vizuri, anaitambua timu yake vizuri, kwa sababu msimu uliopita tulikosa makombe na tulikuwa tunayahitaji. Na tulivyoyakosa yale makombe, ina maana yeye alikuwa anajua madhaifu ya timu yangu ni wapi.
Anajua madhaifu na mazuri wapi atengeneze.
Ni kweli. Kwa hiyo kama alikuwa anatambua kwamba madhaifu ya timu yangu ni sehemu fulani, nilitegemea mimi kwamba yale madhaifu ambayo timu iko nayo inatakiwa ayafanyie kazi. Mfano, pale Simba tuna ukosefu wa kiungo namba 10 mbunifu aina ya Clatous Chota Chama, aina ya Pacome, ambaye yupo Yanga sasa hivi.
Mm.
Wachezaji wa design ile, mchezaji kama yule tumemkosa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili tuweze kumpata atusaidie kuipeleka timu yetu katika nchi ya ahadi?
Mm.
Kitu kama hicho hakukifanyia kazi. Nilitegemea baada ya kupewa nafasi ya kusajili wachezaji, mchezaji wa kwanza ni yule, kwa sababu ndo mchezaji ambaye timu yetu inamhitaji. Yule Jean Charles Ahoua, yule ni mchezaji ambaye anapenda sana namba za magoli kuliko namba za kuwasaidia wengine. Hapo hapo muda huo, kazi ya kwanza ya kiungo mshambuliaji namba 10, attacking midfielder, yule pale kazi yake ya kwanza ni kuwarahisishia wale strikers, washambuliaji wale, kwa mfano Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, nani Steven Desse Mukwala, wale pale wapate nafasi ya kufunga. Hasa mshambuliaji na kiungo mshambuliaji wa design hiyo, Simba pale tumemkosa. Kwa hiyo kocha alitakiwa afanye namna anavyojua yeye, apate mchezaji wa design ile.
Mm. Kwa hiyo sasa Bwana Juma, ni yani washabiki wengine wa Simba wanatamani kuona kwamba kwa sasa hivi tuitazame vipi Simba kutokana na kama tulivyokwisha kusema mwanzoni, Simba imepata pigo kubwa.
Ndio.
Sasa hivi tuitazame wapi Simba? Maana imepata pigo kubwa. Naona hapo umezungumzia mpaka vitu ambavyo kocha ambaye ameondoka sasa hivi alitakiwa avifanye lakini hajavifanya. Naamini hilo kwa sababu umelizungumzia, kocha ambaye atakuja sasa hivi, naamini unaamini kwamba anaweza kuleta maboresho zaidi ya ambaye ameondoka?
Ndio. Anaweza akaleta ndio, lakini pia anaweza asilete.
Mm.
Kwa sababu ubora wa kocha au ubora wa mfanyakazi yoyote sehemu yoyote inategemea na vitendea kazi vyake vikoje, ni bora na vyenyewe.
Mm.
Mfano, ili kocha awe mzuri inatakiwa awe na wachezaji wazuri.
Mm.
Je, wale wachezaji wa kumfanya yule kocha apeleke mbinu zake pale ili tupate kwamba kama tunataka kushinda mechi zile mechi tushinde, wachezaji wa design hiyo tunao? Ndio swali la kujiuliza. Kwa hiyo kwa msimu huu tunaweza kweli tufanikiwe au tusifanikiwe. Kwa hiyo bado ni mapema sana.
Kwa hiyo hali ya mashabiki wa Simba, una nini cha kuambia kwamba yani waitazame Simba kwa sababu unavyoongea, jamani mtazamaji ambaye unaitazama sasa hivi STL Media Tanzania, mshabiki huyu wa Simba anaonyesha kabisa kunyong'onyea, yani amenyong'onyea kweli, anaongea kwa uchungu kama unavyomuona.
Kweli kabisa.
Na hata kama wewe ni wewe mshabiki wa Simba ambaye unamtazama sasa hivi, naamini kuna kitu utaona hapa kwa mshabiki huyu, anaonekana kabisa yani amenyong'onyea visivyo vya kawaida. Kwa hiyo bwana, kwa namna moja ama nyingine unataka kuzungumza kwamba Simba ipo katika mwenendo ambao sio, ikitegemea sasa hivi yani kocha ameondoka katika msimu mbaya kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee, yani tusitegemee kwa namna ambavyo unaongea unaonyesha kabisa yani Simba sasa hivi iko katika hali mbaya. Kwa hiyo watazamaji wanatamani kujua kwamba nini ambacho tutegemee kwamba Simba itaendelea kuzorota ama kocha ambaye atakuja mpya anaweza kufanya maendeleo zaidi.
Kocha anayekuja mpya sijajua ni kocha yupi, japokuwa anahusishwa kocha Nabi ambaye alikuwepo Young Africans, lakini pia anahusishwa Gamondi.
Mm.
Tashukuru sana kama timu yangu ya Simba itafanikiwa kumpata.
Unaamini kwamba atafanya vizuri zaidi ya aliyeondoka?
Nitashukuru sana timu yangu ya Simba ikimpata Nasreddine Nabi, kwa sababu yule ni kocha ambaye ninamfahamu.
Mm.
Cha kwanza, hii hawa watani wetu ambao unaona sasa hivi wanatusumbua, ile timu inayosumbua sasa hivi kwenye ligi yetu, yule kocha ndio ameitengeneza.
Mm.
Cha kwanza, kwa maana yake tayari ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kuitengeneza timu ya ushindani na ikashinda.
Okay. Mm.
Cha pili, yule kocha ana miongoni mwa kazi za ukocha sio tu kufundisha, bali miongoni mwa kazi za ukocha ni kuboresha viwango vya wachezaji. Mfano, wakati kocha Nasreddine Nabi anakwenda pale Young Africans, alimkuta mchezaji Faisal Salum ambaye sasa hivi ndio anaimbwa sana akiwa anacheza kama namba 8, akamtoa namba 8 akampandisha, akasema we hapa namba 8 unacheza vizuri, lakini nikikupeleka kucheza namba 10 kiungo mshambuliaji utakuwa mzuri zaidi.
Mm. Mm.
Ndio huyu Faisal ambaye tunamuona anatamba, ametengenezwa na ule mchezaji na ule kocha, ametolewa namba 8 amepelekwa namba 10. Kwa hiyo nitafurahi sana kama nitakuwa nimempata kocha kama huyo. Kwenye matokeo sisi mashabiki wa Simba kwa ukweli kwa msimu huu tutulie, tuache pressure.
Mkae kwa kutulia.
Kwa sababu dalili imekuja kuonekana mwanzo sio dalili nzuri.
Mm.
Yule kocha ambaye tulikuwa tunamtegemea tupeleke nchi ya ahadi ameondoka. Ina maana kocha mwingine anapokuja anaanza moja. Ina maana yale yote
Kwa mnaweza kwenda Kanani.
ina maana yale yote ambayo yamefanyika msimu uliopita si lolote. Kama kocha alikuwa ametengeneza mfumo wake mzuri, wachezaji wameanza kuingia, yote hayo yameisha, kocha anaanza upya kabisa.
Lakini sasa tukiachana na masuala ya ushabiki, inasemekana kwamba kocha huyu ameondoka lakini amepata donge nono sehemu nyingine. Sasa ukiachana na ushabiki, chukulia sasa wewe ndo kocha, afu umepata sehemu nyingine ambayo inakulipa zaidi, ungeendelea kubaki sehemu ambayo haikulipi zaidi ya huko unakohitajika?
Kwa taarifa za ndani inaonekana kwamba kwa sababu kama kweli ameondoka kwa sababu ya maslahi, manake tayari yule kocha wale Raja Casablanca wamemtafuta muda, hawajamtafuta jana, hawajamtafuta juzi.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kama walikuwa anatambua kwamba mimi sina muda mrefu sana hapa Simba, alichotakiwa kukifanya ni kutoa taarifa ili asihusishwe katika mambo mengi, mfano kwenye kusajili, kwenye kutengeneza programu ya timu, vitu vingi, kwa sababu tayari sasa hivi ametuacha njia panda, tunashindwa tuanzie wapi.
Lakini huenda hakujua kama lingeweza kuja yani donge nono, huenda labda hakujua, alivyoona zali limetokea, limeibuka hapo akaamua kuondoka.
Ni kweli swali hili umeniambia nisilijibu kama shabiki wa Simba, nilijibu kiuhalisia.
Ehe, kiuhalisia.
Ni kweli hata kama ingekuwa ni mimi, kuna maisha baada ya mpira.
Yaje timu yako pamoja na mashabiki wenzako kwa sasa hivi ambao wanakutazama?
Timu yangu naipenda, naipenda sana kweli kabisa. Kuhusu mashabiki, mashabiki wa Simba hatukupata tuzo ya mashabiki bora kimakosa. Mashabiki wa Simba hatukupata tuzo ya mashabiki bora kimakosa. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Timu yetu ina misimu minne haijapata vikombe. Lakini ukija kuangalia linapokuja swala la kujitokeza katika masuala ya kununua jezi, tuko mstari wa mbele. Katika masuala ya kuingia uwanjani, tuko mstari wa mbele.
Kwa ushabiki mko vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa. Kwenye swala hilo tuko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Ndio.
Lakini pia mtazamaji, tunapokwenda kumaliza kipindi chetu hiki cha michezo, nikiwa na Juma, tunapokwenda pale kumaliza kipindi chetu hiki cha michezo, bwana Juma, tungependa pia kufahamu kwamba ukiachana na swala la ya timu ya Simba, ni mchezaji gani ambaye unampenda nje ya Simba?
Mchezaji ninayempenda, ninayemhusudu, ninayemkubali katika ligi ya NBC nje na Simba ni mchezaji aliyekuwa Young Africans, sasa hivi yupo Singida, anaitwa Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
What a player. Bonge la mchezaji. Nakwambia hivi kwa sababu kwanza, katika sehemu ambayo mimi ninahisi Young Africans walifeli ni kumwachia yule mchezaji akaondoka. Yule Aucho hakuwa tu mchezaji bora, bali alikuwa ni mchezaji wa muhimu kwenye timu. Wakati timu inatengenezwa, ile Yanga bora ya kutesa ya kutusumbua sisi ilitengenezwa kumzunguka yule Khalid Aucho. Kwa hiyo yule alikuwa ni mchezaji wa muhimu kwenye timu. Namna nzuri ambayo mimi nilifikiria kwamba anaweza akaachwa labda kulingana na umri wake au performance yake imeshuka, nilitegemea atatafutwa mchezaji mwingine ambaye wanahisi kwamba atakuwa ni mbadala wake, huyu mwingine akiwepo awe anaachwa, anapata walau hata dakika kidogo za kucheza mpaka yule mchezaji mpya atakapoingia kwenye mfumo ndio apate nafasi ya kumwacha huyu mwingine. Lakini viongozi wao wa Yanga wanajua zaidi, wanajua zaidi mpaka wanafikia hatua ya kumwacha.
Kwa sababu gani?
Lakini mimi kweli yule ndio mchezaji ninayemkubali.
Kwa sababu sio kila kitu labda kitu kinawekwa kwenye mwangaza kila mtu ajue, kuna behind the scene, hatuwezi tukajua kwamba nini labda kilitokea, ya vitu kama hivyo.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
E bwana, wakati huu tunapofikia mwisho wa kipindi chetu, kwa wale mashabiki wa Simba, iwe Simba iwe Yanga, wapinzani wenu bwana, tukutane hapo kwenye comment. Lakini pia asante kwa kuitazama kipindi hiki chetu cha michezo pendwa kutoka hapa SL Media Tanzania. Endelea kusubscribe, lakini pia share, achia comment yako hapo, tutashuka nayo. Tutakutana tena katika kipindi kijacho. Kwa heri.
Shukrani.